Ngai wakwa. Thũ ciakwa itikone mĩtheko. Ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane. Ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩrie. Na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nowe wiki, nowe wiki. We nĩ wĩkĩraga nguraro, ningĩ ũgacoka ũgacihonia, ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu. Ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari, aninĩre ciana ona ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe. Maithori ndanaũthaitha namo, ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa.
Ndũkanandiganĩrie.
Thũ ciakwa itikone
Tuge ithuothe.
Ndũkanairie ngoro nĩ
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Ndĩ wa Ngai ũmwe,
Ndirĩ Ngai ũngĩ
ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane. Ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Tondũ Ngai nĩ ndagwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa, ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni, na ndirĩ hĩndĩ ngainamĩrĩra. Gĩtũre ũrũmbũyanagia na niĩ, gĩtũre ũheithagia gĩtĩo. Ngai, Ngai wa maithe maitũ, ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ. Njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa, inengererio tene na Ngai wa Isiraeli. Ngai wakwa, thũ ciakwa itikone mĩtheko. Ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane. Ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua.
Atĩ Twagũthaitha manowe wiki.
Ngai wa ma nowe wiki, Ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Ndirĩ na Ngai ũngĩ, nowe wiki njũthĩrĩirie.
Ndũkanandiganĩrie atĩ ndũkanairio ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ.
Ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa.
Ĩni tuge andangĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre ma atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe. Ĩhĩ.
Ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie.
Ndũkanandiganĩrie thũ.
Ciakwa itikone
Sema hiyo inapotoka kwa moyo wako. Ndũkanairio ngoro nĩ niĩ,
tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe.
niĩ ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre Baba.
Magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane.
Ndũkanakĩhingĩre matũ woi
Atĩ
gekũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩ ndũkanandiganĩrie
thũ ciakwa itikone mĩtheko.
Baba ndũkana irio ngoro nĩ twagweta
Ũrĩa ũkoragwo nĩ wa Ngai ũmwe.
Jesu
Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona.
Baba
Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, kana kĩrĩa
ehe gathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki.
ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie.
Baba, twanatũngana na gĩconoko gĩbangĩte gũtũnyarira, lakini Bwana ukatuma msaada. Wakati mwingi Bwana tumejipata wakati maisha inaenda kufika mwisho, but this is our prayer this afternoon ya kwamba Bwana usituache. Wakati mwingi Bwana tunajipata kwa hali ngumu ambayo hali hiyo hakuna kitu kizuri kinaweza tokea. But Lord, you have been ministering unto us. The Lord, there is something better. Mahali ambapo kunaonekana hakuna kitu kizuri. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua. Uinuliwe Mfalme kwa uweza wako. Bwana, tunakuaminia hali ambazo tunapitia. Tunakuaminia maisha yetu Bwana. Bwana, ninaombea kila mmoja. As we come to the conclusion of this topic, Lord, tuomba Bwana uweze kutusaidia. Usituache chini Bwana. Tuomba kuinuliwa. Sharabaganda. Ndũkanandiganĩrie ciakwa itikone mĩtheko. Ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa ndigathinĩkane. Ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Thank you Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana akusaidie. Ambia Bwana akusaidie. Tumekuwa tukinena kuhusu making the best out of difficult. Ambia Bwana siku ya leo, as we end this month of April, Bwana naomba kuwa na kitu kizuri. Bwana sitakuwa chini, kutakuwa na nguvu mpya. Bwana utatutetea, Bwana utatushindania. Neema na kibali chako Mfalme kitakuwa pamoja nasi. Rehema zako Bwana zitatutetea kwa utukufu wa jina lako. Ni asante Bwana, we love you Lord. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Inua mikono yako kisha ushangilie na kupigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema tushangilie Bwana. Nasema tushangilie Bwana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka uweze kujiandaa kupokea neno la Bwana, maana Mungu wetu ni mwema. Nafasi ambayo tuko nayo ni nzuri kwa dakika ambazo Mungu atanisaidia tuweze kubarikiwa na Mungu. Sasa nataka ili uweze kuketi, nataka kabla uketi, nimesema ili uweze kuketi, nipunguzie hii kidogo. Amen. Ili uweze kuketi, nataka tushangilie Bwana vizuri zaidi. Haleluya. Inua mikono yako vizuri kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Naombie mwenzako ndukanyumirie githomo. Mwambie vizuri ndukanyumirie githomo, tuikaranitie nawe. Haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu.
Shangwe na vigelegele. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God. Ambia mwenzako unaweza toa kitu kizuri. Na mwambie kwa sauti ambayo nakuambia, acha kumwambia kama unamuheherera. Mwambie unaweza toa kitu kizuri mahali panaonekana hapafai. Mwambie you can make the best out of difficult. Pia mtu haifai, mwambie I will make the best out of difficult. Hutie mundu wega na githũngũ, mwĩre I will make the best out of difficult. Salimia mtu ambaye hujasalimia, mwambie nĩngũruta kĩndũ kĩega kũrĩa kũronekana gũtingiuma. Geithia ũcio ũngĩ, salimia hata pande ile ingine, mwambie nĩũkũruta kĩndũ kĩega kũrĩa kũronekana gũtingiuma. Hallelujah. Amen. Naamini ya kwamba maana Mungu wetu ni mwaminifu. Maana leo nitakuwa natamatisha. Naamini ya kwamba Mungu atatusaidia, kuna kitu kizuri kitapatikana mahali ambapo kunaonekana hakuwezi toka kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiwa tumesimama hivyo, Genesis 26. Na kabla ni tunapofunguliwa Genesis 26 from verse 1 to 4, nitakupea mistari kadhaa ujiandae kukimbia leo. Haleluya. Pokeeni salamu. Mwamukira ciao. Pokeeni salamu za Pastor Daniel. Mmezipokea? Pokeeni salamu za askofu. Haleluya. Ndirageria kuririkana no. Oh, pokeeni salamu za Elder Mary. Haleluya. Ameniambia niweze kuwasalimia. Bwana atukuzwe sana. Genesis 26 verse 1 to 4. Nataka tusome hii kisha tutaweza kuketi chini, alafu nitaendeleza mahali niliacha, mahali nitafikisha wewe uamini Mungu ya kwamba utatoa kitu kizuri. Victor, utanipunguzia background kidogo kwa simu. Genesis 26. Nitumie Kiingereza ama Kiswahili? Nitumie gani? Weka Kiswahili. Kiswahili. Amen. Thank you. Biblia inasema hivi, tusome zote 1 2 3 go. Ikawa njaa katika nchi, underline the word njaa. Wachana na nchi hiyo, maana nchi hatutaki. Tunataka njaa. Kukawa na nini? Na njaa katika nchi hiyo, mbali na nini? Na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Next verse. Bwana akamtokea. Na mnisaidie kusoma 1 2 3 go. Next verse. Ujiandae haraka, unaenda hadi verse 4. Kwanza usikimbie. Katika nchi ambayo iko na njaa, ndio anaambiwa kaa huko, nitakuwa na pamoja na wewe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Tusome zote hiyo ingine. Nami nitakifanya imara. Next verse, verse 4. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbingu, nami nitawapa uzao wako nchi. Verse 12. Verse 12. Kimbia verse 12. Verse 12. Umefika? Thank you. 1 2 3 go. Murathoma ta mutarathoma, tathoma iru ta murathoma. 1 2 3 go.
Isaka akapanda mbegu katika nchi hiyo.
The year ambayo kuna kiangazi, the year ambayo iko na njaa, Isaka akapanda.
My God, hili neno limenikujia nikililia Mungu kwa ofisi. Akaniambia, angalia maisha ya Isaka. Ni mwaka ambayo hakuna kitu kizuri. Watu wakiangalia hakuwezi toka kizuri, lakini yeye alipanda that year. That year, ĩra ũcio ũngĩ mwaka ũcio. Mwĩre ndora wega. Mwambie mwaka huu, mwambie wakati huu kunaonekana sio kuzuri, mimi niko bora. Wakati huu kunaonekana mtu hawezi kuwa na kitu kizuri, mimi nitakuwa na kitu kizuri. Rikereria kwere, mwaka huu ambao watu wanaona kuna kiangazi, ninatangaza sitakuwa na kiangazi. Ninatangaza sitakaukiwa. Wakati huu watu hawaajiriwi, mimi natangaza nitaajiriwa. Na kuja kukutangazia kwa jina la Yesu. Mwaka huu watu wanasema biashara hazinawiri, natangaza yako itanawiri. Mwaka huu watu wanaona kana kwamba ni kungumu, ndoka gukwira uhande na uweze kuvuna mia kwa mia. Natangaza upande na uvune, upande na uvune. Nĩ kũhanda na kũgetha, nĩ kũhanda na kũgetha, nĩ kũhanda na kũgetha. Ũguo nĩguo ndoka kũtangatha. Hey. Hakuna mtu ako hapa leo ambaye atasema ni kubaya na kuwe ni kubaya. Hakuna mtu ako hapa siku ya leo ataona ni kungumu na kuwe ni kungumu. Haijalishi vile watu wanasema, haijalishi vile watu wananena. Nimekuja kuachilia neema. Rĩrĩa andũ mataranora, we nĩ ũrĩnoraga. Rĩrĩa andũ matarakoma, wewe utakuwa unalala. Hekayagadaya. Wakati watu wanaona sio kuzuri, maisha yako itaendelea, maisha yako itasonga. Ambia mwenzako, niangalie vizuri, niangalie vizuri. Wakati huu ndio nitanona, wakati huu ndio nitabarikiwa, wakati huu ndio nitaendesha, wakati huu ndio kazi yangu itanawiri. Kazi yako itanawiri, kazi yako itanawiri. Haujui mahali customer watatoka, lakini nimekuja kuachilia neema ya making the best out of difficult. Wengine wakifunga kazi, hiyo sio portion yako. Kazi yako inawiri, kazi yako inawiri, kazi yako inawiri. Yegedegedaya yagadatayaka. Maandiko inasema ya kwamba mwaka ule akapanda na akavuna mia kwa mia. Oya guoko gwaku uge ũmũthĩ, wasema kuanzia sasa chochote nitafanya, mikono yangu itapata baraka. Haleluya, haleluya. Nĩ ndarega ĩra ũcio ũngĩ, nĩ ndarega kũhandaga ngaga kũgetha. Mwĩre niĩ ta mwĩre ngũhanda ũmũthĩ na ngethe. Haleluya. Making the best out of difficult. Haleluya. Nimekuja kutia mtu nguvu siku ya leo, na naamini Mungu ya kwamba inawezekana. Nasema inawezekana. Mimi nipe tu dakika 30 niwe nimemalizana na ibada. Leo sitaki kunena sana. Na Mungu sijui mahali maneno yote imetoka. Mayadosa. Haijalishi kila unapitia. Haijalishi. Nataka kuonyesha kitu. Maji ambayo huwa sewage, huwa inaenda wapi? Huwa inafanywa nini? Inaoshwa, inasafishwa, unaletewa kwa pipe. Wewe mwenyewe unavuta, unachota na unakunywa na unasema hiyo maji ina ladha. Lakini ukienda mahali iko, mpendwa, pananuka vibaya. Kumbe kuna kitu kinaweza kuwa mahali pabaya, lakini kikikufikia kiwe kizuri. Ninaachilia kwa jina la Yesu. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũtũrĩre ũcio waku ũranunga wambie kũruta kĩndũ kĩega. Maisha yako itoe kitu kizuri, itoe kizuri kizuri. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku ũranunga, mwambie o hau, hebu mwambie mwenzako hapo tu, hapo tu, Nitatoa kizuri. Imagine wewe maji ya sewage, lakini inafanyishwa, inaoshwa, inatengenezwa. Ukiimagine chenye kinaendanga kwa sewage huwezi taka, lakini ikiingia kwa sewage haina shida. Nyinyi ndio mnaona sewage. Baadaye tutatoa kitu kizuri. Baadaye tutatoa mafuta mazuri. Ninasema kwa jina la Yesu, haijalishi niko mwaka gani, haijalishi niko kwa situation gani, lakini nitatoa kitu kizuri. Biashara watu wanafunga, wewe hautafunga. Watu wamesema ni kungumu, hatuwezi fungua biashara. Ndirauga atiriri, thiĩ rĩu ũhingũre wĩra. Pastor fulani alifungua akafunga, fulani akafungua akafunga. Huyo sio wewe. Nasema huyo sio wewe. Hebu kimbia verse 15 nikuonyeshe kitu. Weka tu ukiwa umesimama. Nikimaliza kuhubiri unaenda nyumbani. Verse 15. Verse 15 inasema hivi kwa Kiingereza. Maana uweke kwa Kiswahili. For all the wells, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake Isaka ambaye ni Ibrahimu, siku za Ibrahimu wa babaye, Wafilisti walikuwa wamevifunikia wakavijaza kifusi. Ingine inasema walikuwa wamevijaza kwa mchanga. Kisima kilichochimbwa wakaweka mchanga kikafunikwa. Verse 18, no, verse 18, verse 18, maandiko inasema ya kwamba Isaka akarudi akavichimbua vile vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye. Na ukisoma pale verse 15 imetuambia, na wakawa wamevifunika, wakawa wamevificha, wameweka mchanga, hakuna kisima, katika jina la Yesu. Maandiko inasema maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Na haraka verse nyingine, verse 19 inasema watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. My God, kumbe no uthikwo handu na ũrĩ ona hinya. Kumbe ninaweza kuwa nimezikwa lakini niko na nguvu. Ninaweza kuwa kaburini lakini ninanena. Maandiko inasema mtumishi nabii wa Mungu amewekwa kaburini mayagado, wakiwa amewekwa pale, nyama imeisha, imebaki mifupa. Wamazokita wana wa Israeli wakaja na maiti, walipofika kwa kaburi wakaweka maiti, ikaguza mifupa ya mtumishi wa Mungu ikafufuka. Hey, kumbe no ngoro thikĩtwo na ndĩna hinya wa Ngai. No ngoro ndĩ thĩ, no ndĩna hinya wa Ngai. Kitu kibaya ni kuwa uko chini, hata nguvu za Bwana uko chini. Kitu cha kile ambayo ni hatari ni gũkorwo wĩ thĩ, wĩra ũrathiĩ thĩ no ndũrĩ na hinya wa Ngai. Reke wĩra ũthiĩ thĩ no ũtigwo na hinya wa Ngai. Kunaenda chini, but the power of God iko kwako. Wakachimba, wakazika. Maandiko inasema Isaka akaja akachimba yule mchanga, maji ikarudi tena. Mstari wa mwingine, wachungaji wa Gerari wakagombana, wakasema maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake Eseki, kwa sababu waligombana nayo. Enda hiyo ingine nikuonyeshe. Wenda, kimbia hadi verse 22. Kimbia verse 22. Katika Eseki ukienda verse 21, alichimba kingine kinaitwa Sitna. Nayo Sitna wakaja wakachukua. Verse 22, tusome zote tumalizie. Mba kisima kingine wala hicho. So wakizika cha kwanza, chimba cha pili. Wakizika cha pili, zika cha tatu. Katika jina la Yesu. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Baba, katika jina la Yesu twatangaza neema yako, twatangaza Bwana utusaidie tuweze kutoa kitu kizuri kwa maisha yetu. Ninatangazia ibada hii Kila roho inaweza kuwa kinyume nasi. Kila roho inaweza tembea kinyume na maisha yetu. Kila roho inaweza tembea kinyume na ibada hii. Ninaiteka nyara kwa jina la Yesu. Naachilia utulivu wa neema yako, utulivu wa Roho Mtakatifu ukatawale na kujidhihirisha. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tunaweza keti chini kuonyesha kitu. Ninapokuja kumalizia neno hili ya kwamba making the best out of difficult, ninaamini ya kwamba kuna mambo Mungu atainua tena, haijalishi mahali uko. The Bible says in the book of Matthew chapter 5 or Luke chapter 5, hata usiende pale, maandiko inasema ya kwamba Petro wakakesha usiku mzima wakitaka kuvua samaki, but usiku mzima walichoka, wakachoka sana. The following day wakakutana na Yesu. Yesu walipokuwa wanazungumza na Yesu, wakakubaliana ya kwamba Yesu, tumekesha usiku mzima lakini hakuna kitu tumepata, a whole night, na hata hatujatoa kitu. Yesu akamwambia, mlitoa wapi? But akamwambia rudini into the same, rudini hapo tu oko. So kuna mahali wewe unaona ni pabaya, lakini ukiinterpret kwa mawazo ya Mungu kuna kitu kizuri kiko. Tunaelewana wapendwa? Katika maisha yako kuna mahali unaweza kuwa unaonekana ni pabaya, lakini kwa hiyo hali ndipo Mungu atatoa kitu kizuri. Kuna vitu ambazo hutokana na mahali pananukia vibaya. Kuna mahali hutokea vitu ambazo ni nzuri mahali kunanukia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia, I remember mahali tuko town, kuna mahali kuna mzee mmoja ako na kazi moja pale town, carton ambayo carton anajazanga lori, carton inaenda Nairobi, uchafu wa carton. Yule mzee siku moja amejaza mifupa, lori imejaa mifupa ikaenda Nairobi. Kile ambacho unaona wewe ni kibaya, kulingana na yeye anachukua hicho kilicho kibaya anakitengeneza kinatoa kitu kizuri. Ndahoya Ngai aromuhe hinya wa kuruta kindu kiega handu hatari hega. How is it possible? Mtu anaitwa Samson ameua simba, asali ikapatikana kwa kakas, kwa mzoga, kitu ambacho kinanuka, asali ikapatikana kwa maiti ya simba. How is it possible? Kũngĩhoteka atĩa kĩndũ gĩkuũ gĩkorwo na ũũkĩ thĩiniĩ? Wakati Samson alipata asali, yeye hakufocus na maiti, alifocus na kile kitatoka ndani ya ile maiti. Dr. Thikĩrĩria ngwĩre mwendwa wa Ngai, nĩ kũrĩ kĩndũ, kuna mahali wewe unaona ni maiti, kuna mahali unaona wewe pananukia vibaya, lakini hapo ndani ukifocus vizuri uangalie kitu kizuri kitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nginya hau horu, hau horu. Ikiwa ni wewe upatane na asali ungekula, hata ungeshindania, maana kile una focus nayo ni harufu mbaya inayotoka kwa ile mzoga. But Samson alipotazama hakuona kitu kimekufa, aliona kitu kizuri kinatoka kwa mzoga. Akiruta ũkĩ thĩinĩ wa kĩimba kĩa mũrũthi. Mangai arotũma hau haranunga ũru haume kĩndũ kĩega. Mungu afanye mahali unaonekana watu wamekutupa kwa sababu ya hiyo situation. Hiyo situation Mungu afanye that same same situation, Mungu afanye upendwe. In the book of Judges chapter 11 from verse 1, maandiko inasema mtumishi kijana anaitwa Jefitha amezaliwa vibaya na wamekubaliana na huyu jamaa, tunamtupa huyu, huyu tutiramwenda nyumba-inĩ hata rithi kitu. Mungu akasema, oh, niguo mwabanga ĩ, akajua na mimi ninaonyesha kile ninajua. Mungu aka make sure kumetokea vita.
Wakachunguza ni nani anaweza pigana vita, wakakosa. The only person angepigana vita ni Jefitha. Wakamwendea, akarudi tena akapigana vita. Naye akawaambia with one condition, mimi niwe kiongozi wenu. Akamwambia tutirĩ na thĩna, nĩtwetĩkĩra. Mangai orotũma kũrĩa waingatĩirwo na thĩna. Kuna wimbo nilikuwa imenikuja hapa nikasema sijui nani ane harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho.
Na gĩtĩo kĩnene makugĩre
Tahorera harĩa waconokeire.
Ngai agũcokie.
Sikiza, unajua wewe mahali uliaibikia Mungu akurudishe. Sio kitu rahisi. Wenye walisema huyo mtu ni mchawi, huyo mundu tamakakoragwo murogi. Huyo. Imagine umefukuzwa plot na landlord. Mungu a make sure mahali sasa uko, kwa sababu Mungu amekubadilishia maisha, hapo ufukuzwe, na the only place utapata vacant ni mahali ulifukuzwa. Haria waconokeire na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi.
Hĩndĩ ya ng'aragu ciaku cimerete rĩngĩ, arĩa makwendithirie mamũinamĩrĩre.
It is possible. Oya guoko uge no kũhoteke. Wale walikudharau hata katika biashara, maana waliona haujui kufanya biashara, hao hao tu ndio Mungu atakurudisha pale. Magai arogwikira mucamo muthaka. Mungu akuweke radha, Mungu akutengeneze vile ambavyo unaonekana uko mbaya. Ondoka, hata kama unapiganishanga miguu, wewe piganisha, lakini Mungu akuweke radha kwa kupiganisha miguu. Jeremiah 29. I remember nilikuwa hapo. I have 15 minutes. Or yeah. I have 15, 20 minutes. Jeremiah 29. Nataka kuonyesha kitu. Wakati Jeremiah ana prophesy in the book of Jeremiah and Lamentation, ana prophesy kile kitatendeka wakati wana wa Israeli watachukuliwa mateka kuenda Babiloni. Na so anaona kile ambacho kitafanyika. Tunaelewana? So in the book of Jeremiah 29 verse 1, now these are the words of the letter that Jeremiah the prophet sent from Jerusalem unto the residue of the elders which were carried away captives, and to the priests, and to the prophets, and to all the people whom Nebuchadnezzar had carried away captive from Jerusalem to Babylon. Anzia verse 4. Twende verse 4. Verse 4 inasema hivi, tumefika verse 4. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, unto all that are carried away captives, whom I have caused to be carried away from Jerusalem unto Babylon. I remember niliachia hapo. Akasema na verse 5, build ye houses and dwell in them. Jengeni nyumba na muzikae na muishi. Na akasema nini ingine? And plant gardens and eat the fruit of them. Wakati mko mateka, wakati mko mahali ambapo kuna hatari, kuna uchungu, Mungu anasema there is a possibility ya kujenga nyumba na kuishi. Tunaelewana? Uko na uwezo wa kupanda wakati uko mateka, wakati kuna uchungu mwingi. You have the ability to produce something in your life. You have the ability to produce something ambao kila mtu atawitness ya kwamba hata kama that time alikuwa kwa shida, Mungu alimsaidia. Maana wakati uko kwa shida, watu hawafocus na wewe tondu wĩ thĩna-inĩ. But when you are in that problem, please wacha kufocus na watu, focus na kujijenga. Wakati watu hawakuongeleshi, wakati watu wamekuzimia simu, wamebadilisha line number na hawakupei, please that time wewe yake build yourself. Anza kulima shamba, Anza kupanda mizabibu. That time, maana nchi ya mateka haina kitu. Nchi ambayo umeshikwa mateka wakati, sikiza, unaweza kosa kushikwa mateka physically ama spiritually, lakini kuna kitu nataka, unaweza kuwa umeshikwa mateka hata kibiashara. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩ no ũrĩ o hau wĩra-inĩ tu, kwa sababu hauna plan B. Boss anakutusi, hauna plan B, anajua hauna mahali pengine, ni hapo tu. Hapo umeshikwa mateka. Maandiko inasema wakati huo uko mateka, hakuna mtu anashindania na wewe. Unapigia watu wenu wanakukataa. Jijenge. Reke kũgĩe na maũndũ mega ma kuma thĩinĩ waku. The results hakuna mtu anaweza zikataa. Ukijenga nyumba kila mtu atajua umejenga. Ukipanda na uvune watu wote watajua unavuna. Rĩrĩa wethete pick up ukatheca mũrigo, ugetha andũ mabokagĩre, waanze kuweka mizigo kwa pick up. Majirani waliokuchukia wataanza kuona. Na sasa swali itakuwa, aliwezaje kufanya haya yote wakati ako kwa shida? Oh, ni kwa sababu yeye hakuona shida, yeye aliona kujijenga. Nyinyi mliinterpret kuangamia, yeye hakuinterpret kuangamia, aliinterpret mambo mengine. Na ndiposa nakumbuka nikianzia niliwaambia shida sio kile kinatendeka kwako, ni kile kinatendeka ndani yako. Hiyo ndio ina ya maana. Wachana na yale yanatendeka huku nje, focus na kile kinatendeka ndani yako. Ukinipiga kofi sina shida, swali ni lile wanigaruhiri, ni nini kinaendelea ndani yangu? Hiyo kofi unaweza nigonga kofi niambie Mungu, Mungu, hiyo kofi nimeinterpret in the name of Jesus, ni mathina makwa mothe ahura. I remember tuliona mzee mmoja alipigwa kofi kwa kanisa. Mlionanga hiyo video? Ilitrend either last year or last year but one. Watu wakanena, watu wakanena, watu wakanena, sijui tutaenda. Do you know yule mzee alipoulizwa alisema nini? Alisema mimi sikuona kofi, mimi niliona upako. Mimi niliona upako. So nyinyi mnateta on behalf yake, lakini yeye hakuinterpret kofi. Hiyo ni reihaka. So unaweza nifukuza kwa maisha yako nduranyenda. No kumbe ni Mungu anataka uniondoe, nikae outside maisha yako. Ili maandiko inasema Abraham alikuwa anapenda Loti, lakini watu wa Abraham na Loti wakaanza kuvutana kwa sababu Lot amepata mali kwa sababu ya Abraham. Walipovutana Mungu akamwambia, na Mungu alikuwa amemwambia pale mwanzo, Abraham, toka kwa nyumba yako na kwa ukoo wako, uachane na wao. Lakini yeye akabeba Lot. Ilipofika vita, Abraham alipoambiwa waachane na Lot, Abraham hakujua ni nini kinaendelea. Aliambia Lot, sasa chagua mahali unataka kuenda. Ukienda pande ile mimi nashuka, ukienda kulia mimi naenda kushoto. Chagua mahali unataka kuenda. Lot alipochagua Abraham, Mungu akamwambia Abraham, sasa mmeachana na huyo kijana, sasa as far uangalie mbele, uangalie nyuma, kulia, kushoto, as far as you can see nitakupatia. Immediately waliachana. Magai arokweherania na kĩrĩa gĩkũgiragia ũkinye harĩa Ngai arenda. Mungu tu akuondolee hiyo chenye una, sometimes kinaweza kuwa kichungu. Kuna vitu zinaweza kuondokea ziwe painful in your life, but it is in the will of God ili aweze kukuconnect na kilicho kizuri. Joseph was disconnected from his father. Babake alipenda Jacob, but according to Jacob, Joseph was dead. Kumbe Joseph 13 years anafanyiwa kuwa mfalme. Waliosema wacha tumuuze ili isifikiane, kumbe walitumika kumfikisha ili mambo yawe ya ukweli. Maandiko inasema vile aliota wakimuinamia, walimuinamia all more than 2 times. Walimuinamia because mara ya kwanza kwanza hawakujua. Walimuinamia wote ore merirwo ni mukanyinamirira, wakasema hapana, wakajaribu kumuuza. Mungu atumie ile shida unapitia kukuinua. Mungu aitumie, Mungu aitumie akuinue zaidi.
Verse 6 inasema nini? Wacha nikuonyeshe. Imagine katika mateka. Inasema nini? Namba tusome zote. Take ye wives and beget sons and daughters. Wewe niambie mtu ako kwa utumwa na anapata mke. Mtu iruine one mutumia twarie ima. Mtu ambaye ako kwa shida anaweza pata mke. Mtu ambaye hana kitu, mtu ambaye amedharauliwa. Hadi anauliza huyu, anamwambia, "Mimi nataka mtu ako financially stable." Kumbe nĩ thĩna-inĩ karĩ kana kataliwa. Take wives for your sons and give your daughters to husbands. Wasichana waolewe na wao katika wakati wa uchungu. Wewe imagine msichana aolewe wakati wa uchungu, mvulana aoane. Mundu akuruta kwa mundu hindi ya ruo, twarie ima. Mtu atatoa wapi? Hata mtu akijua ako kwa shida, hata anauliza utaki kuoa, anauliza si sahi, wacha kwanza nikaekae kwanza nimalize haka kipindi. Maana yeye anaona uchungu. Hautaki kuolewa? Ayere Kenya ndikie ruoro-inĩ rũrĩa ndĩ. Niko kwa life, niko mahali pabaya. Hapana, acha kwanza nimalizie. Kumbe Mungu anajua that hiyo ndio wakati nataka hiyo. Namba 2 anasema hata katika utumwa ni mugie ciana. Mutari na kindu, mugie ciana. Utoe ule ugwika, haujui kile utafanya. Life imekugeuka. I remember, nakumbuka hii sitaogopa kusema maana askofu wetu amewahi sema. Alisema wakati alikuwa naoa, alikuwa katika wilderness. One day aliona, alifika kwa barabara, akaangalia barabara, hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu. Akaangalia juu, akauliza, Mungu, kwani ulienda Amerika ukaniacha? Walipooana, but I think within 3 months, kwa sababu alikuwa kwa wilderness. Our mom mshahara ukirengwo. Kumbe ni ndugu ako kwa. Do you know unaweza ajiriwa mahali uko kwa mateka? Wewe unaambia watu nalipangwa 100,000, ah? Na hazimsaidi. Kumbe ako mateka. Lakini that time akiweza kujibuild, asifocus na uchungu, afocus na kile Mungu anataka hebu sikiza. Anytime Mungu anakupeleka wilderness, huwa anakupeleka ili akuingize shule, utokee, ugraduate, kabla watu wajue ushapata PhD. Ona makuragia wathomeire ku? Kama msijali. Kumbe the time ambao ulikuwa katika uchungu ndio Mungu alikutengeneza. Wewe imagine Joseph 13 years ya uchungu. Wewe umeuzwa mara ngapi? Kuuzwa. Nitakuja siku moja niwafundishe ya kwamba it was not my enemy. Nitakuja kuwafundisha, Mungu anisaidie. Hakuwa adui yangu. Do you know, wewe unakasirika juu anayekuuza hata hamjazaliwa na yeye, ona mutiwaine. Imagine brother ule muciaranĩirwo, sister ambaye amezaliwa na yeye ndiye anakuuza. Anakuuza kama maembe. Unataka mtu ndio huyu. Anakuuza, unanunuliwa. Anaweka, anahesabu 1 2 3, anaweka kwa mfuko pesa, anaenda, wewe unaenda mateka. Sasa ushinde hapo ukirani, no niwe koguo ni ukona uria utarwona, please wacha. The reason why wengine wenu hamkutokea, na sijui mbona imenikujia, thank you guy. The reason why wengine wenu Mungu hajawafanyia kitu ni kwa sababu wakati shida ilikuja, Mungu alitumia mtu akakwambia maneno, ukamwambia na mano ukamno ukayatekia muthenya mwa muthenya ni ukamenya ni ndiendete Ngai, muthenya mwa muthenya ugweka nduka Ngai Ngai uria ndungataga ari muoyo tinda ugitisha. Please, ukiona kimeumana, please toka ukiwa umenyamaza. Ukituziwa wewe toka ukiwa umenyamaza.
Pastor, hiyo ni ngumu na vile nilisema si hebu tarora ũcio ũngĩ tokorwo nĩ ũmwe waku uga ũguo. Akuga nie utakipata. Kumbe Mungu alikuwa anakupeleka training ya kunyamaza kwanza. Ukireki. Enda ustudy in the book of Genesis 37, niambie mahali Joseph alijitetea. Enda ustudy. Hakuna mahali tunaonyeshwa Joseph amejitetea. Nginya kagoti koyo hatuonyeshwi mahali anajitetea. Yeye alikuwa anapelekwa akiwa amenyamaza. Maana anashindwa anajitetea nini? Vile mnaamini mnaamini. Hata watu wa kuinukia, please wacha kujitetea. Nyamaza, ulize Mungu. Si Mungu unaona vile kumeendelea. Do you know kuna mambo ambayo hutokea nginya ukoria Ngai, Mungu you are serious. God, are you serious? Mimi kuna kikitu kimenikuta hii wiki. On Friday. Nilikuwa niende hadi Nairobi usiku. Friday usiku. 3 ya usiku, saa 3. Kama ona pastor hizi ndirathiĩ ũgwĩka kama bora nifike. Nikizipata zikuje. Mpendwa, hata yule mtu alipochukua simu, sikumtusi, sikumlaani. Na hata saa hizi sijamlaani, hata saa hii. Mtikajulie ndirekire. Katika wilderness Mungu hutengeneza mtu. Wapendwa, Mungu anaweza kuingiza mahali ambapo usikie ni pachungu. Haleluya. Gaidia tu. Mungu anaweza kuingiza mahali ambapo ni pachungu. Ushindwe Mungu, sasa hapa nitatoka namna gani? Gai giki ni gĩconoko. The reason why hii wimbo ni inaniguza moyo wangu ni kwa sababu naelewa ndũkanandiganĩrie. Wapendwa, life hii si tamu, lakini kuna kitu kizuri unaweza toa hapo hapo. Mahali ambapo haupendeki unaweza toa kitu kizuri, utoe hata usukari. Hebu enda verse 7. Kwanza usiingie. That they may be as sons, thank you, and seek the peace of the city whither I have caused you to be carried away. Imagine unaambiwa tafuta amani katika mji. Wewe mpendwa, nchi ambayo sio nzuri, nchi ambayo umeshikwa mateka, unatoa wapi amani? Gorie kiuria. Si hata uko mahali, si kuna ka kitu unasikia ni vile pastor siwezi ambia mtu kuna ka kitu. Mimi hii hapa nikitoka nitashukuru Mungu. Maandiko inasema kwa hiyo kitu wacha kutafuta, tafuta amani. Amini Mungu akupea amani hapo. Pastor, na huo mundu ataona thayo. Ni ukugia. Si ni maandiko inasema. Wapendwa, mimi nilijaribu kulala French jana kukucha ili kukucha jana. Nilijaribu kukashindikana. Lakini ninasikia kuna kaamani niko nako. Mungu akanipea idea saa 4 usiku vile nitafanya. Ndiroragia gũgũkĩa rĩ. Mambo ikaingiana, amani ikaingia. Oh, God is so faithful.
The peace. Utafute amani mahali ambapo kunaonekana ona weruo-inĩ etha thayũ. Caria thayũ. Unajua amani ni nani? Ni Kristo Yesu. Toria Kristo we haha. Uko wapi kwa hii mambo yote? Mtu ambaye umeishi kufanya, amefanya kazi zaidi ya 8, lakini ya mwisho imekuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, what will you do? How will you make the best out of difficult? Number 1, accept it. Accept. Accept. Kubali. Kubali. Nataka kukupea maneno 3 words ambazo zitafuatana. Accept. Number 2, adjust. Kwa hiyo accept zifuatane. Accept, adjust. Hiyo kwa hiyo number 1. Maana accept zimeshikana zote hizo tatu. Number 1, accept, adjust and advance. In any wilderness utawahi jipata, accepting ni rahisi. Kama kuna kitu kingumu ni kuadjust. Hata wewe kama kuna kitu kimekulemea, the reason why you are not advancing, it's because you have not adjusted yourself. Ikiwa wakati ulikuwa, nataka kuonyesha mtu ambaye ako kwake, wacha nitumie situation ambayo unaweza elewa. Kwako uko na viti, but one day umechukua loan ya loan na ikafanya kazi, kazi ikakosa kulipa, gĩtĩ gĩatahwo. Tunaelewana? So you need to accept ya kwamba gĩtĩ nĩ gĩathiĩ. Number 2, you need to advance, to adjust yourself ya kwamba nyũmba ĩno ndĩrĩ na gĩtĩ, na hakuna kiti ya kukalia, ninaweza tumia chochote kiwe kiti. Tunaelewana? I'm just trying to kutafuta an example. Ama ulikuwa kazi, kumekuja jambo imeng'ang'a, imeshindikana, you have to accept then adjust. Mtu mmoja aliniambia hivi, pastor, na hakuwa ameokoka. Aliniambia, pastor, every time you are in this world, hata ukiwa mchungaji, have a room of adjustment. Have a room of adjustment. Unaweza kuwa na simu ya 200,000 lakini ikufe. Lazima ukubali kujiadjust. No ikue. Tunaelewana? So you need to have a room of adjustment. Ya kwamba niko nchi hii. Sasa wakati unajiadjust huwa unaweza kuadapt. Unaweza kuingiana. Lakini unapoingiana haukubali yale mambo ya kucontrol. Unatembea kwa mwenendo wa Mungu. Hata kama ni kubaya, sina shida. Gũtirama ndirenda kumenya ũrĩa mũĩ, endeleeni kujua vile mnajua. Lakini number 1, nimejiadjust ili niweze kuadvance katika maisha. Hauwezi jenga nyumba ikiwa haujaweza kuadvance. Hauwezi lima na upande katika nchi ambayo iko na kiangazi ikiwa hujakubali kuaccept, kuadjust na kuadvance. Isaac ameambiwa na Mungu, Isaac usitoke kaa hapo. Ikiwa na maandiko inasema kiangazi hiki ilikuwa kubwa kuliko ya kwanza. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ mũritũ kũrĩ wa mbere, pastor, tutirĩ na thĩna. Lakini sikiza, accept, adjust, advance. No wonder unaendanga kwa, unapata mtu kwa kitanda. Mtu alikuwa na mkono, mkono umekatwa. What will I do? Nitaishi hapo mkono umekatwa? No, pana. I'll have to accept sina mkono. I'll have to adjust ya kwamba mkono huu ikiwa hauko, kuna kitu Mungu anapanga na hiyo. Kuna mkono ingine.
God. Microphone inaingia hapo, anahubiri. Usipoangalia hauwezi jua. There is a man of God ambaye napenda sana because he is one of my mentors wenye huwa nafuata, because someone can be your mentor kwa mafundisho yake. Anaitwa Archbishop Duncan Williams. Mkono wake wa kulia hana vidole hizi, hana. Amejikubali, amekubali ku adjust na ku advance na amesonga. Hiyo mkono haimzuii kuhubiri. Kanisa la Bwana, we need to accept ya kwamba niko in this one, niko kwa huu ngumu, nimeaccept. Shida kubwa watu wengi hawajakubali wako kwa wilderness. Ndiĩtĩkĩtie Ngai no anjĩke ũguo. Ti ĩtĩkia. Tera ũcio ũngĩ ĩtĩkia. Mungu anaweza kufanya ikiwa alikubalia Yesu atemewe mate. Wewe ũtuĩrwo mate ũtinde ũkĩona niĩ Ngai ndingĩtĩkia no nduĩrwo wĩna mo already. Wacha sasa si kuamini wĩna mo. Yesu amepigiwa pale msalabani anasema Eloi Eloi lama sabachthani, yani Mungu wangu Mungu wangu ũndiganĩirie. Already nĩmũtiganĩire nĩ gwĩtĩkĩra. Hebu angalia, uliza mwenzako utakubali? Ye, wakati unaambiwa seek the peace of the city, whither I have caused you to be carried away captives, pray unto the Lord for it, for in the peace thereof shall he have peace. Umetekwa nyara, ombea hiyo life, ombea hiyo maisha. Wacha kukasirika. Pastor, unaniambia hivyo na vile nilikuwa na kazi nzuri. Kuna wakati pastor mimi nilikuwa nachapa kazi vizuri. Please accept. Ilienda. Kuna kitu kingine Mungu anakupangia. Wewe imagine Samson. Samson ameng'olewa macho na amenyolewa. Akaambia Mungu, Mungu naomba si unipe tu nafasi hii ingine moja. Maandiko inasema akaua watu wengi kuliko wakati alikuwa na macho. Yaani kuna possibility haukuwa na any impact wakati ulikuwa na hiyo baraka, ulikuwa unaomba sana, ulikuwa hiyo hiyo yenye umeshikilia. Wakati ilienda ndio umepata impact. Do you know, saa hiyo baraka ikirudi utaendelea kuwa na impact mzuri. But that time haungejua. Number 2, be patient. For you to make the best out of difficult. Nimekwambia number 1, accept, adjust and advance. Number 2, be patient. Jeremiah 29 verse 10, hapo tu tunasoma. Verse 10 inasema, for thus saith the Lord, that after 70 years of be accomplished at Babylon, I will visit you. Hebu niwekee kwa Kiswahili wa watu waelewe. For thus saith the Lord, that after 70 years, ndio 70. Mwambie sio siku, miaka. Wanaambiwa after 70 years be accomplished at Babylon, I will visit you and perform my good word toward you in causing you to return to this place. Baada ya hiyo miaka yote, utakapotimiza miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa, ili uweze kutoka katika utumwa. You must be patient. Please. Watu wengi huchoka wakati wanaenda kutokea. Ninaweza kuwa labda mimi nimebakisha mwezi, toka utigetie madhaa, labda umebakisha miaka 10. Vumilia, be patient. I remember nikiwasomea in the book of Psalms chapter 40 verse 1, I think in Message Bible inasema, I waited and waited and waited for the Lord. Hiyo neno imenikaria. I waited and waited and waited. Ambia mwenzako wait. Mwira rĩrĩa waigua nĩ wanoga rĩ, mwambie wakati unasikia umechoka, goja ya pili. Mwambie wakati utangoja ya pili usikie umefika mwisho, goja sasa ya tatu. Usiniwapee jambo la tatu, muachane na ya nne.
Ya nne nitawapea siku ingine Mungu akinikubalia. Nimefundishwa usio unamaliza sermon. Hapo kwa being patient, God has the timing, has the timing. He knows how long and how much. He knows how long and how much. Habakkuk chapter 2 verse 3. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Ambia mwenzako ngojea. Ambia kuna mahali huko ngojea kutokea. Ya tatu na ya mwisho nimalizie hapo. Ya tatu, trust in the Lord. Ningependa sana kusisitiza hii. Ningependa. Maana on Thursday asubuhi Mungu ameninenea kuhusu kumtumainia. Wewe jiulize, kumtumainia Mungu ni kufanya nini? Ni kumaanisha ya kwamba hauna msaada mwingine. Umebakisha dakika 5 uaibike. Umepiga simu zako zote kwa simu zimefika mwisho. Rĩu wĩre Ngai ndirĩ na ũngĩ. No ũkenyita mũtwe. Wakati utapata mtu amefikiria amejishika hivi, akijita mwisho, ndarĩ na ũteithio ũngĩ. Wakati utapata mtu amejishika hivi akiwa peke yake, wakati utapata mtu ameangalia mahali moja tu analia, amefika mwisho, ndarĩ na ũteithio ũngĩ, no ehokire Ngai. Na ndiposa unapata verse, I think verse 11 inasema, for I know the plans I have for you. I know. Trust in him. Imagine anasema I know wakati mko mateka. For hebu enda verse 11. For I know the thoughts that I think toward you, say the Lord, thoughts of peace and not of evil. Imagine, not of evil na ndĩ thĩna-inĩ. Not of evil na uko kwa uchungu. But his thoughts are clean. But to give you an expected end. The thoughts ambao Mungu anakufikiria ili uweze kumtumainia, jua Mungu anakuwaza mazuri. Inua mkono wako ambia Mungu ni asanti. Najua unaniwaza mema. Ambararia guoko wega wĩra Ngai thank you tondũ nĩ ũranjĩciria mawega. Ona ndĩ ruo-inĩ rũrũ, Ngai nĩ thank you. Tuinuke kwa miguu yetu. Tusimame. No matter how difficult your situation may be, do not waste your suffering by resisting God. No matter how difficult your situation be, do not waste your suffering by resisting God. Onoko wĩ ruo-inĩ, tiga kũrega Ngai. Mtumainie tu, mtumainie, mtumainie, mtumainie. I remember on Friday nilikuwa nimefika mwisho. I remember mahali niliacha Kamau nikiongea na simu, maana Mungu akaniconnect na mtu, nikamuunganisha, nikamconnect, nikamwambia please enda mahali fulani nishughulikie hili jambo. I remember nilitoka stage nikatembea pole pole, nikazunguka Best Ready, ngigera mwena wa New Market foot, nikazunguka to the main road, nikarudi stage nikiongea. Yule mtu alipofika mahali yule mtu aliyekuwa ananifanyia kazi alikuwa aliyechukua simu akaniambia, Pastor, umeoshwa. Akaniambia, Pastor, kama uko na wewe mdhambi. Nikamuuliza, yeah. Nikasikia kichwa imevura. Kamau angũrĩire cai kombe ithatũ ũrĩa cai mũhiũ, ngamwĩra ndirikana akona ninaiacha na kwanza. Askofu aliniambia, Pastor, ndukamake, Maũndũ macio rĩ ti moru, nĩ mega kũhanĩka ũguo. Sasa nataka sasa kuonyesha how wakati unasema you are trusting God ni wakati uko kwa shida unaambiwa Ngai e hau ũrĩ. Pastor anjĩra Ngai e haha naguo ndĩrona ruo, agakwĩra tiga kũma e hau ta mwethe. Ũkamwetha ũkona ma ndarĩ ho, agakwĩra eho. Na hapo ndipo nilifundishwa na mtu mmoja akaniambia learn to listen. Hata wakati Mungu amenyamaza anaongea. Oh, si rahisi. Yaani Mungu aongei uketha Ngai. Do you know kuna wakati mtu anaitanga Mungu unasikia hasikii? Do you know, nikalani ya kwamba hata wakati haitiki mani aretika. Hĩndĩ ĩyo weta Ngai, Ngai nĩngũcamba. Nĩakoragwo akĩaria, Ngai ũka na ihenya, Ngai baba ũka. Mungu anakuanga akinena. Sio rahisi, sio rahisi. Najua ninaweza kuambia hivyo uniambie pastor, hapana, Mungu hawezi nena akiwa ananenanga akiwa amenyamaza. Inua mikono yako mbele za Bwana. Maana maybe umeishi kuambia Mungu nataka unitoe kwa hii hali. Ambia Mungu nisaidie to make the best in this situation. Inaweza kuwa ni hali ambayo hakuna mtu ukiangalia ni chungu. But just tell God, help me Lord to make the best out of this situation. Mungu nisaidie to be the best, to be the best. Yaweza kuwa maisha imekuwa ngumu. Kuna wakati ulifikiria heri kuondoka duniani, but that time Mungu hajakuacha. You can make the best. Unaweza fanya, unaweza toa kitu kizuri. Maana urute maundu mathaka, no urute kindu kiega, no urute kindu kiega. Kuna possibility unalia sana usiku bila kuambia mtu. Unapotembea, ukitembea unalia. Ukitembea moyo wako uko na uchungu. Wakati mwingine unajipata tu unajiongelesha. Ambia tu Mungu akusaidie. Ambia Mungu nisaidie to make the best, to make the best. Nisaidie Bwana, tusaidie. Tuteithie Ngai, tuteithie, tuteithie. Teithia andũ aku Ngai. Ĩra tu Ngai ũndũ. Ambia tu Mungu jambo. Ambia tu Mungu vile ambavyo ungependa. Ambia tu Mungu vile ambavyo ungependa. Oh, sharaba. Kukubali jambo hili ni ngumu. Kusubiri imekuwa ngumu kwangu Bwana. Kuna mwingine anaweza sema Mungu kukuamini nawe nilikuwa karibu kufika mwisho. Ngai nĩndĩrakinyĩte mwisho gũkwĩhoka. Bwana nisaidie, nisaidie Roho Bwana. Tusaidie Jehova. Tusaidie Bwana, tusaidie. Tusaidie Bwana. Wakati wana wa Israeli walifika katika ziwa la Shamu, walifika mwisho Bwana. Wakaambia Musa, mbona umetutoa Misri? Si ukubali tukae huko tu. Ngai twana lile lya gũcoka na thutha. No kumbe Ngai nĩwonaga. Kumbe Mungu uko pamoja nasi. Unataka tuwe na matokeo mazuri. Kumbe Mungu, wengine wetu umetupeleka shule tukaweze kutokea tukiwa washindi. Bwana tunakuinua, Bwana tunakuabudu. Shaka yadababuria lebadabos yadabaganda, katika jina la Yesu tusaidie mfalme, tusaidie dadi, kwa jina la Yesu tusaidie Bwana, tusaidie. Shika mtu, ningependa ushike tu mtu mkono, muombe, muombe tu, ombea huyo mtu. Anaweza kuwa ameshindwa kujiombea, anaweza kuwa ameshindwa kuambia Mungu nitoe hapa, lakini wewe unaweza muombea. Mwitire hinya wa Ngai thĩna-inĩ ũcio. Kuna possibility, kuna kitu Mungu anataka kumfanyia ambapo hakuna mtu yeyote atajua. Muombee tu, muombee tu. Kuna mtu kuna possibility anapitia hali ya kukosa, muombee, maana kuna breakthrough, kuna financial breakthrough Mungu atampea. A time is coming ambao Mungu atainua huyo mtu. Kuna wakati tu anaweza kupoteza marafiki, muombee tu, muombee kwa jina la Yesu. Wakati Ayubu alipoteza mali, marafiki zake walipokuja walimwambia umekosea Mungu, walimnenea maneno mengi kisha wakamuondokea.
Lakini hawakujua ya kwamba Mungu alikuwa amepeleka Ayubu katika nyika. Mungu alikuna jambo alikuwa amepangia Ayubu, baadaye akapokea. Oh God, saidia huyu mpendwa mfalme kutokea, msaidie kuibuka mshindi in this situation. May this situation be a stepping stone ya kufika mahali Mungu ungetamani afike. May this situation be a testimony, iwe ushuhuda ya kumuinua kiwango mpya. In the name of Jesus. Father, we love you. Tunakuabudu. In Jesus name. In Jesus name. Ni asante Bwana kwa kutunenea. Kwa Jumapili tatu nne Bwana, umetia mzigo ndani yangu ya kwamba we can make the best out of difficult. Bwana, ni asante kwa neno lako. Ni asante kwa kutusaidia. Ni asante kwa kunena nasi. Bwana, ni moyo wangu umepona. Nimenena mawazo yako katika jina la Yesu. Neno lako sasa lifanye kazi. Watu wako watokee na ushuhuda. Wanaotokea Bwana wasaidie kutokea na ushuhuda. Wasitokee na manunguniko, wasitokee na kulia. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, tumeomba na tumeamini. Piga Bwana Yesu makofi. Amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. In Jesus name. Father, we love you. We love you, Jesus. We love you, Lord. In the name of Jesus Christ. Amen. Si Mungu awabariki. Mungu atende mema. Naomba ya kwamba Mungu amuinue kiwango mpya. Yaweza kuwa unapitia hali ngumu ambayo haungetamani kwa maisha. No Ngai ena njĩra ya riumĩrĩro. Ngai ena riumĩrĩro. Ngai nĩoĩ harĩa ũkumĩrĩra. In Jesus name. Tunaweza andaa sadaka zetu kwa jina la Yesu. Let us celebrate wale walikuwa wanatazama online, tuwapigie makofi mazuri. In Jesus name. In Jesus name. God bless you. God do you. God do you good. Tunaweza andaa sadaka.